Madai ya raia mbalimbali baada ya video ya Harmonize ya Sandakarawe kufikisha views wengi kwa muda mchache, kwa maana ya ndani ya siku 4, mpaka sasa hivi ina zaidi ya views milioni 4,300,000 kunako platform ya YouTube, na ikiwa ni muda mchache tu ukizingatia kwamba Diamond Platnumz ngoma yake ya Kamata, lakini pia AliKiba ngoma yake ya Salute haijafikisha hao views, na ndio ambao walitangulia kutoa ngoma hizo, na ukiangalia ni miongoni mwa wasanii wakubwa sana ambao walitangulia kwenye game ya muziki wa Bongo Flava, lakini pia ni miongoni mwa wasanii ambao wana mashabiki wengi sana na account kubwa pia kupitia platform ya YouTube. Ushansoma sasa, watu wengi wamekuwa wakiwaza kwamba inakuwaje Harmonize afikishe views milioni 4 ndani ya siku 4, na huku AliKiba akifikisha views milioni 2,800,000 ndani ya siku 4, na hapo hapo Diamond Platnumz afikishe views milioni 3 ndani ya siku 6, na ukizingatia ndiye mshikaji ambaye anafuatiliwa sana kwenye mitandao ya kijamii, ukizingatia YouTube pia akiachiaga kazi huwa zinakwenda kweli kweli. Sasa swala hili limehusishwa pia na ununuzi wa views kwenye video ya Harmonize ya Sandakarawe. Ushansoma AliKiba kupitia Twitter yake aliposti ujumbe ambao unasomeka: siwezi kujitekenya na kucheka mwenyewe. Ni miongoni mwa jumbe ambazo zimesambaa sana sehemu mbalimbali za mitandao ya kijamii, na hata watu wakihisi kwamba huenda kikawa ni kijembe baada ya haya mambo ambayo yanaendelea. Ushansoma, je, kuna ukweli kiasi gani? Lakini pia posti ya Naira Marley jana kupitia Instagram yake kwenye story kule ilitengeneza maswali mengi sana, na hata watu kushangaa kwamba hawa mbona ni washikaji, inakuwaje kama tena mambo ya vidongo gizani na vitu kama hizi hapo. By the way, Naira Marley kupitia Insta story yake aliposti ujumbe ambao ulikuwa ukishangazwa sana na masuala mazima ya kununua views, yani anashangaa inakuwaje, na huku akidai kwamba Nigeria hakuna mambo kama hayo. Ushansoma eh? By the way, comments zimekuwa nyingi na tofauti tofauti kutoka kwa watu mbalimbali juu ya madai kwamba Harmonize huenda akawa amenunua views kwenye video yake ya Sandakarawe. Ushansoma. Na by the way aliahidi kwamba ngoma hiyo ikifikisha views milioni 5 basi anaachia ngoma nyingine mpya. Ushansoma eh? So kuna ukweli kiasi gani kwamba Harmonize ananunua views? Hatufahamu mimi na wewe. Ushansoma eh? So cha msingi tu kaa karibu na vyanzo vyetu vya habari na swala hili endapo tulikapatikana ukweli basi tutakusogezea hapo. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, tembelea kurasa zetu za mitandao ya kijamii kwa maana Instagram, Facebook pamoja na Twitter @SamMisago. Behind the MS Mr. Storyteller Momba fulani hivi go by the name Rama Angel. Till next time, I.